Yes, mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV. Hapa tuko Wing B, mahali ambapo shughuli za uzalishaji na uandaaji wa vipindi vya East Africa TV na East Africa Radio ambapo zinafanyika. Na leo pia tuna interview na jamaa mmoja kwa sababu ana content na yeye. Mchizi anaringa sasa hivi anatuvimbia ofisini, akija anasema ana ratiba ya wiki yote. Uwezo kumpata kirahisi. Njoo, njoo kwanza. Njoo. Inakuwaje?
Kwa interview napigwa jungu.
Shwari?
Kazi.
Uko vizuri?
Ah, niko mbele.
Ratiba yako, mtupe ratiba yako kuanzia leo Ijumaa, mtu anayekuhitaji anatakiwa akupate lini tena?
Mtu ananihitaji inabidi ani book wiki 3 mbele. Yeah, kwa sababu Jumamosi na event, Ijumaa pia na event, alafu weekend ijayo pia na event na Rema, alafu pia weekend inayofuata baada ya hiyo na event na Oktoberfest. Kwa hiyo yani ndio maana nimesema wiki 3 mbele. Yes.
Sio kirahisi.
Sio kirahisi, yani hao wenyewe walipanga foleni nyuma kuweza kunipata ndani ya hizo wiki.
Wao walianza kukutengeneza baada ya muda gani mtu amekuja kupata leo na kesho na kesho kutwa?
Tukianzia nyuma, tukianzia Oktoberfest, wameanza kunicheki toka mwaka ulivyoanza. Corona tu ndio iliingilia kati, so ilikuwa ni tayari ilikuwa ishapangwa. Sababu pia nilifanya Oktoberfest mwaka jana. Kuhusiana na Rema, nilichekiwa miezi kama miwili nyuma kwamba bwana Rema anakuja Bongo and you are supposed to be the host na MC, pia kumhost yeye. So hii hapa ya weekend hii ya Amplified pia wao walinicheki 2 months ago, yani kwa hiyo ni kuna foleni mzee. Yeah.
How to make brand kwa mtangazaji. Sio swala dogo. Wewe umeliweza hilo, madili mengi yanakuja yanaongozana. Tunatengeneza vipi brand zetu?
Ni kuengage tu kama nilivyoongea kila sehemu, ni kuengage na kutoka kwenye ile safe zone yako. Unajua watu wengi wakishakuwa mtangazaji anahisi ni mtangazaji tu, but ukitoka kwenye safe zone yako pia nakufungulia milango mingine. Kwa hiyo unajenga brand kwa ukubwa zaidi kwamba unaweza ukafanya vitu tofauti tofauti kiachana tu na kuwa mtangazaji.
Ndio hivyo hivyo madili yanakuja hivyo yanafunguka.
Yani anaenda tu hivyo.
Watangazaji wengi tunafeli wapi? Mara nyingi naona wanachukua sana wasanii wa muziki, wasanii wa filamu. Watangazaji kama sasa hivi kidogo ndo kidogo wanakuja kuja. Sisi tulifeli wapi mwanzo na sasa hivi kidogo mpaka wanakuja hivi. Tunafanya na sisi tunapata deals.
Siwezi kusema kwamba watangazaji walifeli, pia naweza kusema wale walikuwa wanagawa deals walikuwa wanafeli. Hawakuona huo mlango mwingine wa kuwatumia watangazaji kama influencers na vitu vingine kama hivyo. Labda wao walikuwa wanaona tu ni wasanii ni wasanii, lakini pia mwaka huu au miaka miwili nyuma ndo wamepata kufunguka na kujua kwamba kumbe pia wale jamaa wana watu kumbe. Ndio maana unaona sasa hivi watangazaji wanatumika sana kwenye kuwa influencers wa vitu tofauti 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 na wasanii. Yeah.
Ukiachilia mbali kula bata na issue ambazo unazifanya, kitu gani kingine ambacho kimebadilika baada ya kuwa baba?
Madem pia wameongezeka wengi sana. Wananiona mimi baba bora, kwa hiyo wengi wanahisi naweza kaa pia baba bora kwao pia.
Madem?
Wameongezeka, yani bebe zimekuwa nyingi mzee. Kila time zancheki, oh, mtoto wako mzuri. Oh, tunataka, oh, mimi nataka mtu na yani vitu kama hivyo. Ya, ambavyo mwanzo nilijua havitakuwepo mzazi. Sasa unajua.
Sasa hivi tunakuona una hang sana na mtoto Baby Sky kuliko hata mama. Are you single daddy or not?
No, na hang na mama pia. Sidhani kama naweza nika hang na mtoto afu mama hayupo. Sijui unanielewa? Kwa mama anakuwepo, sema yeye anakuwa anafanya mishe zake afu mimi nakuwa nimemshikia mtoto. Umeona? Hata yeye pia ukiona akamshikia mtoto sio kama mimi sipo, nakuwepo, sema inakuwa ni yeye kamshikilia. Au anataka tupige zile picha wote tumemshikilia miguu, vichwa, mikono. Hamna, haiwezi kuwa hivyo.
Ila una roll naye.
Yeah, roll naye obviously huwezi kuroll na mtoto bila mama kuwepo. That's crazy. Lazima mama awepo nini. Sometimes pia naweza nikawa mtoto akalia nikawa sijui cha kufanya, so naambia mama wewe, mchukue kwanza, ananichosha ujue. Yeah, so hiyo logic hiyo mzee.
Wakati penzi lenu linatambaa huko kwenye watu wa Jamhuri ya mitandaoni, Instagram na wapi, waliona kama da T Bway yule mtoto mbona kama wa gharama sana, jinsi alivyo, muonekano wake, ataweza kweli gharama mzee? Wewe umeweza vipi hapo?
Shafanya interview tukaliongelea ile swala hivi au unasahau.
Sema siara.
Unajua unafanya interview nyingi sana unafanya na mimi.
Nitakuwa nimesahau.
Ndio maana inafika point unasahau, unarudia maswali, lakini tushai kuliongelea hili.
Lakini ndio swala ambalo bado nazungumzia sana kwa watu.
Mambo ya mitandao nishakwambia. Usimuone kwenye picha ukahisi kama vile ni vitu vya gharama nini, hamna, ni normal life. Vinawezekana. I'm a rich nigga bro. I'm making money. You know what I'm saying? Yeah.
Kwavo kwavo mwingi.
Yeah, yani kote ni maisha.
Watu wanasema jini mkatakamba akapita pale katikati, mtoto si mara amerudi tena kwa mtoto wa jirani, juzi alimpost Instagram.
Sijui anafananaje. Sema akipita nikimuona jini mkata kama ndakustua mwanangu.
Weke wazi bwana, serious sasa hivi. Kwenye mitandao mingi yanaongelewa kuhusu mahusiano yako wewe na Kim Nana sasa hivi. Yamekuwa yameongelewa sana. Kama uko na bisha pita kwenye peji za udaku hapo utaona hizo story.
Usimuite Kim Nana, muite baby mama wako. Sio unanielewa? Wamshusha hadi yule ni baby mama yule.
Baby mama wako.
Eh, yule ni baby mama. Hamna kwenye mitandao alikuwepo. Alivyokuwa na mimba, alivyokuwa low key, watu walisema oh, kakimbia, kajificha. Alivyojifungua akasema oh, hey, haya mtoto yule pale kichwa kinazidi kuwa kikubwa kama cha baba yake T Bway. So hayo yapo. Kesho utasema oh, Schneider alijiita Schneider kwa sababu alitaka kwenda Shilawadu. Umeona? Lakini baada ya kuona mambo yameshindikana sasa hivi anajiita Schneider. Kwa hayo mambo yapo. Au hata sasa hivi naweza nikaingia nikakuandikia jambo.
Mpigie hapo.
Nani?
Mpigie baby mama wako.
Simu sasa hivi naona nasoma hizi message za group kwa ajili ya tarehe 26 bro.
So ina maana huwezi kumpigia?
Anaweza akampigia. Yaani wewe shida yako
Tukate mzizi wa fitna, mimi nataka tukate mzizi wa fitna na mzee wangu.
hilo swala dogo sana.
Haiwezekani brand tuitengeneze kwa nguvu afu ishushwe kitu kidogo tu.
Wala yaani kushuka haiwezi bro. Sema ndio inazidi kuongezeka. Nimeona nimemsave nani? Baby mama. Yaani nishakwambia usimuite Kim.
Baby mama.
Yes, baby mama wake nani?
Baby mama wake na T Bway 360.
Nyama mzazi kabisa hatari. Biggest presenter in town. Well, yeah, Mr.
Mr. Untouchable.
Untouchable, best friend. Hatari mtu.
Best friend utakuita mtoto wa kike lakini.
Hata unaweza kaniita best friend. Kwa nini usikuwa best friend wangu? Ah, basi niite cousin.
Kazi kuzo kidogo. Yule akuta mtoto wa kike.
Ona alivyofala huyu mzee. Bado inaita, ngoja akipokea tu tunaongea naye. Mama Sky. Poa, nafanya interview hapa eti hawaamini kwamba mimi na yeye tuko pamoja, anasema tumeachana. Eti oh sijui mitandao.
Unasema?
Nasema hivi, nafanya interview hapa, wanasema eti oh mimi na yeye tumeachana, hawaamini, wanasema mpaka nikupigie simu.
Eh.
Mimi nawaambia mambo ya mitandao hawaamini. Ongea nao. Anacheka hujui haamini kwamba vitu mnavyoviongea nyie.
Ongea, muulize anaongea mtandao naona.
Sasa mimi nimuulize.
Mama Sky.
Eh.
Mambo.
Poa, nani?
Mimi naitwa Schneider hapa, mtangazaji mmoja hivi, na nilikuwa nimembananisha hapa T Bway na rabi zake nyingi sana. Sasa tumeona leo amalizane na hizi kesi, na kesi moja hapo inasemekana kwamba Jini Mkatakamba kapita hapo katikati yenu.
Nini?
Kuna stories zinaendelea zinasemekana Jini Mkatakamba kapita kwenye mahusiano yenu, Jini Mkatakamba.
Ongea kabisa, unajua wewe una punch.
Kwa hiyo nikasema mumpigie kama kweli.
Baba Sky endelee na kazi zake.
Naona.
Muache?
Mwacheni Baba Sky endelee na kazi zake.
Ala.
Eh.
Asante Mama Sky. Naona
Kwa hizi stories zinazoendelea nyinyi mnatuchora tu, mnakaa mnatugeuza huku mnatugeuza huku.
ngaa nyie sijui mna stop. Ila fresh sisi tunazipenda na nyie muendelee nazo.
Lakini hazijai kuleta athari zozote japo story hata kama hazipo kwenye mahusiano.
Yaani athari hamna bro.
Lakini tuongee ukweli. Baby mama yako anakuficha kwenye kupendeza.
Eh?
Anakuficha kwenye kupendeza.
Mtoto wa kiume bro, mimi siwezi kuhangaika kupendeza kushindana na mtoto wa kike. Wewe unashindana na baby mama. Ah, hivi una baby mama? Unashindana na girlfriend wako kupendeza?
Mnapotoka wote lazima muwe sawa, sasa haiwezekani akufunike.
Subiri nikuulize. Subiri nikuulize, ushakutana na mimi nimetoka naye sehemu afu tukawa tuna tofauti ama
Kwenye picha sijai kuona umetoka naye, ila kwenye picha nikiona mzee mwenzangu anakuficha.
sasa hapo ndo unapofeli wewe.
Feli nini?
Kwamba hauwezi kulinganisha mimi na mtoto wa kike bro. Au unataka na mimi nivae tight gauni nini nimecheza naye? Hapana, utakuwa ingekuwa na baby mama mwingine ungewashindanisha wao. Lakini kwa vile baby mama ni mmoja, hawezi kumshindanisha yeye na mimi kwenye kupendeza. Alafu ukizingatia mavazi yote anapanga yeye, basi yeye ndo anakosea basi. Taku.
Tuachane.
Ah, haiwezi tokea hiyo.
Wewe ulisikia wapi?
We nani? We nani?
T Bway 360.
Nyama mtumbadi kabisa tari.
Wewe Tony Untouchable.
Mr. Untouchable, the best presenter in town.
Wewe baba yake na Sky.
Heavyweight MC. Bro.
Mbona kama una vibe sana every time una vibe mwanangu.
Yaani nimegundua kwamba level hizi ni chache afu nayo mimi tu mpaka sasa hivi. Labda atokee mwingine yani, lakini level hii sasa hivi nayo chache bro. Ogopa sana, anapiga simu Rema, anasema namtaka T Bway ndo awe host. Alafu kabla yote nataka nikae naye chini nipige naye story.
Mnywe kidogo.
Boy, unaona? Singer. Amtafuta manager. Mimi na manager bro. Sasa hivi siongei na mtu direct.
Kwa hiyo mtu anataka kukupata sasa hivi manager kwanza.
Manager ndio maana nimeweka email pale kwenye Instagram kwa ajili ya bookings, namba ya simu na manager na PA na consultants, kila kitu. Yani kampuni kama kampuni.
Tunaongeza tena mtoto mwingine tunasubiri kidogo.
Soon, soon, soon.
Boy.
Ah, hamna kupoa mzee. Yeye mwenyewe anataka kupumzika, si unajua?
Mapema kabisa.
Ah, fresh hiyo.
Mtoto mnakuwa naye.
Pata wawili nini hivi, Sky akaongozana naye wameshikana mikono, hiyo njema sana.
Cha mwisho kumalizia, kama sijakuuliza mzee mwenzangu.
Tuende, mimi napenda tuendelee au umemaliza?
Tuendelee.
Kama umechoka niambia, unajua mimi napenda sana kuwa kwenye haya mambo kwa sababu ni mambo yangu pia.
Sasa hivi simu za kuitwa kwenye interview zimepungua, zimeongezeka?
Nakataa interview. Najenga brand bado.
Brand kwani inajengwa kwa kukataa?
Tafuta toka lini?
Kitambo.
Exactly bro.
Na umenivimbia.
Na nakushukuru kwamba umekuwa mvumilivu, hujakata tamaa. Wenzako washakata tamaa siku nyingi sana.
Aongee na manager.
Yaani wewe una access na mimi ndio maana imekuwa rahisi. Lakini manager akiniambiaga wewe interview, naambia kausha. Mama Sky interview, naambia kausha. We need that privacy, we need that life sometime pia. Acha wengine wa enjoy.
Mpo vizuri.
Njema kabisa.
Bane, T Bway 360 tumemaliza naye na Isa amejibu kesi zote ambazo zilikuwa zinamkabili. Na umeziona kwenye jamhuri ya watu mitandaoni kwamba Jini Mkatakamba kapita pale kaondoka, hawako sawa, mara mtoto karudi kwa mtoto wa jirani, ila is all good. Mimi naitwa Shidede himself na asante kwa kusikiliza na kutazama EastAfricaTV.